Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na kuelezea maandalizi ya mwezi huu wa Ramadhan al-Mubarak na umuhimu wake. Kama siku mbili zilizopita tumezungumzia aya zilizoshuka kwa ajili ya kufardhishwa kwa saum na mambo yanayohusiana na yaliyokuja katika aya, lakini isipokuwa tu saumu Ramadhan, moja katika ibada kubwa sana, ibada za ajiri kubwa ndani ya mwezi huu, kheri nyingi sana na baraka zinashuka. Ni mwezi wa kuchuma thawabu na mwezi wa mageuzi, reform anaipata mtu unapoingia Uislamu, unapoingia mwezi huu wa Ramadhani, anabadilika kitabia, kiimani, imani inazidi. Na kwa hivyo tuchukue fursa katika yale yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu, asije mtu akajuta mwezi unapomalizika ukaondoka ikawa hajafanya kitu. Mwezi wa kufutiwa dhambi na mwezi wa mtu kujichangamsha sana katika ibada ya kila aina, kusoma Qurani, kusali, kuomba dua sana, na akiwa katika saum, basi hivi vyote vinavyofanya katika saum vinakuwa thawabu zake kubwa sana. Na unapokuja mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapongeza masahaba, kwa kuingia mwezi huu. Kana yuhanniu sahaba, akiwaambia atakum Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhan, shahrun, mwezi, yaghshakum Allahu fihi, Mwenyezi Mungu anakufunikeni kwa rehma zake katika mwezi huu. Fayanzilu fihi rahma, zinashuka rehma, wayahutu alkhataya, na madhambi yanafutwa, wayastajibu dua, na dua zinakubaliwa, atakabali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayubahi bikum malaikatu, na malaika wake Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusifuni kwa vile namna mnavyojipinda katika ibada, katika khairat. Fa'ara Allaha min anfusikum khaira, basi na nyinyi muonesheni Allah kutokana na nafsi zenu hizo kheri mnataka kuzifanya, na nyinyi muonesheni Allah. Anasema fa inna shaqiya man hurima fihi rahmatullah, mtu mwovu wa kwenda motoni yule ambaye aliyenyimwa na rehma za Mwenyezi Mungu, aliyenyimika, manake kataka mwenyewe kunyimwa rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akiwaambia kwa kuwaombea na kuwapongeza masahaba wake akisema, Allahumma ballighna au ballaghana Allahu wa iyyakum siyama hadha shahr, inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe mimi na nyinyi ili kuweza kufunga mwezi huu ash-shahr al-mubarak wa qiyamuhu, atuwezeshe kusimama kwa ibada. Allahumma ahillahu alaina, ewe Mola tuingizie mwezi huu katika nyakati zetu, ili uingie mwezi wa Ramadhani bil amn, katika amani, wal iman, na katika iman, Wasalama, na katika salama, walislam, na katika unyenyekevu wetu sisi mbele yako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma. Walauna ala salati, na utusaidie katika sala zetu ili ziwe zina khushu zaidi na zenye kukubalika kwako ya Rabbal Alamin, na utusaidie tuone raha na tufanye kwa wingi ibada ya sala na siyam na tilawatul Quran, kufunga na kusali na kusoma Qurani. Vitu vitatu hivi viende sambamba mfululizo kila siku usiku na mchana katika mwezi huu wa Ramadhani. Allahumma sallimna li Ramadhan, tufikishe sisi kwenye mwezi wa Ramadhani, yani mwezi wa Ramadhani utatakabal, utukubali na kutupokea. Wasallimhu lana, na mwezi wa Ramadhani utufikishe kwetu, ili na sisi tukubali tutekeleze yale yaliyokuwa wajibu katika mwezi huu. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba na kuambia, mubarakun alaikum shahru Ramadhan, mubarakun alaikum shahru Ramadhan, iwe mwezi wa Ramadhani ni wenye baraka kwenu nyinyi. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiukurubisha mwezi huu mbele ya masahaba. Mara moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapanda mimbar, masahaba wakamsikia kila akipanda step moja katika mimbar akisema amin, akipanda step ya pili akisema amin, akapanda daraja ya tatu akasema amin. Faqalu, masahaba akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma ahidnaka tuaminu ala shay'in lam nasma'hu, hatujazoea sisi kukuona wewe ukileta amin katika jambo ambalo sisi hatujasikia ila ndio kwanza leo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-lahdha, hivi sasa hivi punde hivi, jaani Jibril, amenijia Jibril, faqala li, akaniambia nini? Bauda wa halaka man adraka abawaihi ahaduhuma au kilahuma walam yudkhil aljanna. Au wakati mwingine utaona walam yudkhilahu aljanna, wao wawili wasingize pepo. Anasema kwamba ametiwa katika adhabu na ameangamia yule ambaye amewawahi wazee wake wawili au mmoja wao akiwa katika hali ya utu uzima, hali ya kutaka msaada wa watoto, ikawa mtoto huyu haijawa sababu ya kuingia peponi kwa ajili ya wazee wake wawili. Yaani wazee wawili ni milango miwili ya kuingia peponi. Akiondoka mmoja, mlango mmoja ushafungika umebakia mlango wa mwisho wa pili. Atapofariki yule mzee, ikawa Mwenyezi Mungu hayuko radhi na wewe mtoto wa mzee huyu aliyefariki, aliyepata mateso kwako na kila la uovu kutoka kwako, basi huyu mtu hatoiona pepo ng'o. Pepo moja katika sababu za kuingia peponi ni kwamba wazee wawili wakiondoka duniani wakiwa katika hali ya udhaifu wa kuhitaji msaada wako, ikawa umewaridhisha wazee wawili wakawa radhi na wewe, na Mwenyezi Mungu anakuwa radhi na wewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa kipaumbele kuwafanyia wema wazee wawili, birrul walidain. Kama unasoma aya tu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameshapitisha hukumu yake Allah, ameshakidhi qadha. Rabbuka, mola wako mlezi, Kwamba jambo la mwanzo, alla taabudu illa iyyah, msimwabudu ila yeye tu, sababu mwingine. Wabil walidaini ihsana, amechanganya vitu viwili pamoja, kumwabudu Allah na kuwafanyia wema wazee wawili. Akaanza kuchambua namna ya kufanya wema mpaka dua kuombea, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hivyo kila jema usiwatolee ukali, hata neno ufu usiwatajie, washushie rehma, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ikiwa mtu anaamrishwa na mzee na Mola Subhanahu wa Ta'ala, niabudu mimi, wafanyie wazee wako wema, haijawa milango miwili ya kuingia peponi, kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu kunapatikana katika radhi za wazee wawili hawa. Wanaporidhika na watoto wao wakawafanyia kila la kheri, basi watoto inshallah watakuwa katika njia ya kuingia peponi. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo iko katika nyayo za wazee wawili, za mama zenu. Itafuteni pepo, nenda kakae chini ya mama yako, tizama chini ya nyayo zake, uguse guse, ubusu, mwambie natafuta pepo mama. Ufurahishe kidogo, ufurahishe, nenda nenda. Sasa hivi mtu anayetoka yuko kwa mama yake anakaa naye, aende akambusu nguo, kaambia mama, nasikia pepo iko hapa, nahusu. Mridhishe, mfurahishe, wallahi ataisahau maisha yake, atakuwa anakuombea dua. Ni jambo ambalo kama utazingatia umuhimu wa wazee wawili, umuhimu wa wazee wawili kufanyiwa kila la kheri, la kila la rehma na utulivu na hishma na kusema kwa utaratibu mbele yake. Muulize maswala anavyoona, najua jawabu, lakini muulize ili aone umuhimu wako mbele yake. Naona mwanangu kaja kaniuliza kitu fulani, kwa nini hujui? La, najua, lakini nahisi kwamba yeye bado anaweza kutoa elimu yake akawapa watu. Muhimu sana hii. Na kama utazingatia yale yaliyokuja katika Surat Abasa, faidha jaat as-sakha yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ya Kiyama kila mmoja atakimbia wote hawa, atamkimbia akhihi kakake, atamkimbia babake, atamkimbia ummihi mamake, atakimbia watoto wake, atakimbia hata wake. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi, atakimbia yule anakuja hata kuniomba thawabu sina za kumpa, hebu nikimbie nitafute njia nende zangu. Yafiru minhu, anamkimbia, hataki kutoa kwa sababu yeye mwenyewe anaitafuta thawabu moja, na atakwenda kwa watoto wake pia na wao watamkimbia. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi na abihi, na mamake na babake, anamkimbia mama yule, nakimbia sina cha kumpa. Hakuna fala ansaba bainahum, siku hiyo hakuna unasabu, siku hiyo hakuna huyu mamangu yule babangu, ila kwa yale yaliyotendeka duniani na kwenda katika hisabu tu basi. Lakini kwamba baba anaendelea mpaka kule au mama, la, shakatika ile, la ansaba bainahum, hakuna unasaba, hamna unasaba bainahum. Kwa hivyo atamkimbia mamake, atamkimbia babake, atamkimbia sahibatihi, atamkimbia mkewe, wa banihi, na mtoto wake. Mpangilio, mtu wa mbali kabisa kaka, halafu anakuja mama na baba, halafu mke. Kila ukija mke wa mwisho huyo ndo nini, kabla ya mwisho ni uko karibu zaidi. Baba na mama katika nyumba moja, lakini mke chumba kimoja, Na wa banihi, watoto wake, bali sio katika chumba, katika moyo wako mtoto wako sio hata banihi, mwanangu yule, manake unafurahi ukaambua huyu mtoto wa yule. Hata watu wazungumza, anasema hadha shibl min dhalika al-asad, and this cub is from that lion. Kitoto cha simba, mtoto nani? Babake yule pale simba. Ala, yani mtoto kamranda babake, kachukua sifa za baba kabisa, uhodari wake, ushujaa wake, ilmu yake, kila kitu chake kizuri kama babake. Baba anafurahi anaposikia vile, au sio? Kwa hivyo, kwa sababu nini? Kwa sababu auladuna akbaduna tamshi ala al-ard, auladuna Akbaduna tamshi ala ardhi, watoto wetu ni kama maini yetu yanayokwenda katika ardhi. Waarabu wanasema namna kuonesha namna gani mtoto alivyokuwa karibu na baba sana. Kwa hivyo siku hiyo kila mmoja atamkimbia. Hapa katajwa kwamba mtoto atamkimbia babake, atamkimbia mamake, kakake, mkewe, watoto wake. Hana cha kutoa, atatoa nini? Yeye mwenyewe anakitafuta nafsi nafsi siku hiyo. Wakati katika surat Maarij, yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi, atatamani yule mujrim. Na mujrim ni yote anayetajwa katika mujrim, bi maana mtu wa motoni, almujrimin, mujrimun, almujrim, mtu mmoja mmoja katika wakosefu. Huyu mkosefu huyu anayetaka kwenda motoni huyu, yawaddu almujrim law yaftadi, kama anaweza kutoa fidia min adhabi yaumiidhin, katika kwa ajili ya adhabu ya siku hiyo ili apukane nayo. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, kule ilikuwa banihi, hata mtoto wake pia, hata mtoto wake akamkimbia, ndo mwisho. Kwa sababu nini? Huyo ndo wa karibu zaidi kuliko yeye. Mkewe kabla yake, mke wake yule kamwacha, hela kamwacha, kamkimbia, hana cha kumpa, na mtoto wake na mtoto kaka, mtu wa mbali, kakangu tu, achana naye. Lakini mama na baba, ndio ushalelewa ushakuwa kubwa, kila mmoja na, lakini mtoto wako tena, hata mtoto wako na huku kinyume, huyu mtoto utajua kule kwa yule wa karibu karibu zaidi, wewe ndio unataka kumtoa fidia huyu ili upate kuepukana na moto. Yawadul mujrimu la yaftadi min adhabi yawmidhi bibanihi, siku kataja mwisho mtoto hata kumtoa mtoto wake yule, basi nitamtoa mtoto wangu, huyo ndo fidia nitoke katika moto. Akaambiwa hakuna. Halafu basi mke wangu wa sahibati, hakuna. Taib, kule ije wa ummi wa abihi, yaanze wa abihi wa ummi, hajatajwa, amekwenda moja kwa moja banihi wa sahibati wa akhihi. Ummi na abihi hajatajwa, ametajwa akhi na kakake. Halafu anataja nini? Wa fasilati allati tu, hata na kabila lake wote, jamaa zake alfulani wote wa kabila zake wote taleta wote, hakuna, hamna fidia. Taibu, waman fil ardhi jami'an, watu wote walio katika ardhi, ataambua kalla innaha ladha, moto unakusubiri. Taibu, hapa kwa nini hajatajwa baba na mama? Ajue kwamba hii hapa kauli hikma iko hapa. Kule katika Abasa katajwa hata baba na mama, mtoto, mke, wote anakimbia, hana cha kuwapa, anakimbia thawabu zake kazizuia, naye mwenyewe anategemea thawabu moja mbili aingie peponi. Lakini huku nataka kutoa fidia, mimi nitatoa wanangu, utatoa mke wangu, utatoa. Asubutu ataje baba na mama. Mwenyezi Mungu anasema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana, wazee wawili wafanye ihsani. Leo unataka kuwatoa fidia kama ndo sababu ya kuepukana na moto wako babako na mamako, ambao mimi niliwapa heshima kubwa ya kwamba watazame ndio milango yako peponi miwili hii. Leo unataka kuwatolea fidia, thubutu ataje mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo, hataji. Hii kunaonyesha umuhimu wa baba na mama. Wazee wawili ni kitu kikubwa na tunu kabisa. Kwa hivyo hapa tujue kwamba iliposema Mtume sallam anapoambiwa na Jibril qul amin, sema amin. Kwa sababu gani? Kwa sababu alisema bauda wa halak, ameangamia, amekuwa mbali na radhi za Mwenyezi Mungu. Bauda bimaana halaka, pia maana moja, amehilikika na kuangamia. Man adraka abawaihi, atakayewahi wazee wake wawili, ahaduhuma au kilahuma, ikiwa mmoja wote wawili, walam yudkhil aljanna, alafu kisha asiingie peponi, bila shaka ameangamia. Bila shaka vitendo vyake juu ya wazee wake havijawa vya kuridhisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qul amin, akasema amin. Faqultu amin. Wa fi daraja thania, na katika kupanda step ya pili, qala li, anasema Mtume sasa anaelezea masahaba Jibril ameniambia halaka man idha dhukirta amamahu wa lam yusalli alayka, halaka man dhukirta amamahu wa lam yusalli alayka. Faqult amin. Anasema ameangamia yule ambaye mimi nikitajwa mbele yake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Halafu wewe usiseme salawatullah assalamu alayhi au Allahumma salli wa sallim alayhi, ha? Basi huyu mtu pia ameangamia. Akasema fakultu amin. Ama hili la tatu ni jambo ambalo linatuhusu hapa katika darsa ya leo. Wa fi thalitha, na katika step ya tatu katika kupanda, qala li Jibril, ameniambia wailun wailun liman adraka Ramadan wa lam yughfar lah, wailun liman adraka Ramadan wa lam yughfar lah, ole wake yule anatakiona chake na moto unamsubiri kwa yule ambaye amediriki, amewahi mwezi wa Ramadhani, ikawa mwezi ule umepita bila kughufiriwa dhambi zake. Fakultu amin. Kwa hivyo hii ni fursa kwetu sisi kutakarabu kwa Mwenyezi Mungu kwa kila amali za kheri, kwa sababu asiyam lillahi wahdahu, kufunga katika mwezi huu ni kwa ajili ya Allah peke yake. Wa huwa man yujazi, na yeye ndiyo mwenye kutoa jaza yake. Na kwa mujibu wa haya maneno ya mwisho, ole wake yule ambaye amediriki Ramadhani halafu hajaghufiriwa dhambi zake. Hapa tukitilia nguvu na hadith riwayat Abu Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratin ma bainahunna idha jtuniba al-kaba'ir. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kana yaqul as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun ma bainahunna idha jtunibatil kaba'ir. Na maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sala tano, salatu khams, na Ijumaa ila Ijumaa, na Juma mpaka Ijumaa, ile kwa siku na hii kwa wiki, halafu kwa mwaka wa Ramadhani ila Ramadhani, mukaffiratun, zinafutafuta dhambi ma bainahunna, baina hii na hii. As-salatu khamsa, sala ya tano, baina sala dhuhuri na al-asr, ndani kati na kati, mtu kafanya khata ya makosa makosa yanapokutika katika sala, akiingia tukusali salata asri, yale yaliyotendwa katika dhuhuri mpaka al-asri yanapokutika. Kadhalika al-asri mpaka maghrib, salawatu al-khamsa, maghrib mpaka isha, yale yaliyotendeka, yale makosa madogo madogo yasiyoganda, ndio kwanza amepukutikia katika moyo wako, katika mwili wako, haya yanapukutika mujarrad ma tadkhul lilwudhu, unapoingia katika udhu tu yanaanza kupukutika. Ukaomba dua, ukasali tahiyatul masjid raka mbili, ukasubiri jamaa mkasali, haya yote kidogo kidogo yanafutika nafutika, mpaka dakika mwisho unakuwa msafi kwa makosa madogo madogo. Taib, hizi salawatu khamsi, hizi sala tano, yani kila sala na sala inamfanya mtu mara tano anasafishwa kwa makosa madogo madogo ambayo mtu kajikwaa kidogo kafanya jambo alafu anajuta, astaghfirullah astaghfirullah. Haya mfano wake, mfano wa hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonaje ikiwa mtu unapita karibu na mlango wa mwenziwe unasafisha kila siku, utapakia takataka zozote katika nyumba yake? Kabla la, hakuna, hakutabakia kitu. Kadhalika salatul khams. Basi hiyo ndio sala tano, mfano wa maji yanopita chini ya mlango wako kila mara unasafisha safisha. Ikiwa dhambi hizi kidogo nzito hazikubali katika sala tano, imeganda kidogo hiyo, kwa maji tu haitoshi, katafute sabuni, sabuni haitoshi, katafute mchanga mchanga hautoshi, katafuta acid, si ndio? Kwa hivyo ukitaka kuondoa mabaka au sio? Mwisho nafika mpaka acid tena itakuwa. Na hivyo ndio mfano, ikiwa si sala tano, basi subiri Ijumaa. Ijumaa raba yake nzito, haifuti penseli mpaka wino inafuta au sio? Zamani swaleta raba ncha mbili, moja nyeupe, moja nini, rangi ya grey, au sio?
Basi upande mweupe wa penseli, upande wa pili wafuta wino. Sasa wino wenyewe ndio nini? Ndio salati aljumaa wal jumaa ila aljumaa. Ikija juma tena fagio maridadi, unasafisha kila kitu. Je, havijatoka juma mpaka juma, ya wiki nzima imeganda, wiki ya pili imeganda, ya wiki ya tatu imeganda, ya wiki mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Ikija Ramadhani tena, hiyo ndo special raba hiyo. Hiyo si raba ya penseli kufuta wala wino, hiyo special raba ya kufuta saa hakibaki kitu tena. Na ikija Ramadhani sasa, ikaingia Ramadhani na yale zile thawabu za Ramadhani na vitendo vya Ramadhani, bila shaka Mwenyezi Mungu ametuwekea hizi aina za vifuto vya nini, vya dhambi zetu vyenye steji mbalimbali, madhambi madogo madogo, dhunub wal khataya wasayiat, mpaka ikiingia tena maasi makubwa na haya tena utaona kwamba maasi yale yaliyoganda mpaka hata Ijumaa mpaka Ijumaa hajatoka, ikifika Ramadhani lazima yafutike. Sababu imepita raba hii haijafuta hata Ramadhani maana sababu ikiwa imeshindwa sala tano au ya wiki ya Ijumaa, basi hata mwezi Ramadhani haijawa mukafiratun ma bainahunna. Ndio Ramadhani kija inafuta yote ya mwaka mzima, ya wiki 50 na ngapi, 54, 50 na ngapi wiki Jumaa Jumaa 50 na hazijasaidia kitu. Hii raba nzito imekuja mukafira, hapo tena lazima zifute. Ama zisizofuta basi hayo madogo madogo hayajawa madogo tena, yale madhambi uliyofanya hayajawa min alkhataya wasayiat, bal hiya almaasi alkubra, bal hiya min alkabair. Na ndio kwa maana hadithi inamalizikia nini? Idha jitunibatil kabair. Ama alkabair hakuna ufagio wote, hakuna raba yoyote, hakuna chochote chenye kuweza kufuta alkabair, nayo madhambi makubwa makubwa, ila at-tauba, taubatu nasuha, kurudi kwa Mola kwa kutubu na kujuta kwa kufanya na kuto kurejea tena. Na kila unapokumbuka unakereka, unaudhika. Kwa nini? Sio tena mtu anatubu, lakini kila ujana wangu bwana, mimi nilikuwa nikifanya hivi nikifanya hivi, anajisifu bado kwa ujana wake. Haijawa toba nasuha abadan. Pale unapokumbuka ulilofanya miaka 25 30 nyuma, ukaona tamani kwamba urudi tena wakati nyuma usilifanye lile jambo, haijawa. Lazima iwe tauba nasuha. Ukijiepusha na alkabair, madhambi makubwa, na madhambi makubwa zina alama zake katika Qur'ani, utaona alwail wal-la'na wa makaripio makali, kwamba mtu anayefanya hivi atapata adhabu kali, atateswa, atakaa milele motoni. Haya kama haya, kuanzia shirki billah, dhambi kubwa kabisa, mpaka yote mengineyo, kwa uququl walidain, kwa kufanya uovu wazee wawili, kutokufunga Ramadhani, ghiba wa namima, kusema watu, kusengenya, mambo mengi yametajwa ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani kwamba mwaepuke nayo. Ikiwa hamjajiepusha nayo, ina maana min al-kabair. Kwa hivyo kutokana na hadithi hii ni kwamba haya mambo matatu yaliyotajwa kwamba wazee wawili ni neema kubwa na milango ya kuingia peponi. Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu na ni lazima. Wakati mwingine mtu unasahau, ndio bora uweke akiba, uziweke sasa. Mimi kila siku asubuhi au saa kadha napiga salatu ala nabii mara 100, kila unapokumbuka lete pamoja subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, lete salatu ala nabii zote, ili nini? Alauzi wakati anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe unasahau. Tuna mazoea ya kusahau kumsalia Mtume, tuna mazoea ya kusahau kusema bismillah wakati wa kula, tuna mazoea mambo mengi sana kusema insha Allah katika kwamba una ahadi jambo utafanya baadaye. Tunayo mazoea kwa sababu nini? Hatujalelewa tokea udogoni kwa ndio tunatamka haya matamshi. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na haya hatujapata katika nini, katika umri wetu wa utotoni. Kwa hivyo utaona ni magumu kweli, hatukatai, na Mwenyezi Mungu hakukalifishi ila kwa saa wako. Pale unapojifunza jitahidi, na ndio kwa maana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta dhikri, kumtukuza, wadhkur rabbaka Idha nasit, na mtaje Mola wako ukisahau kuleta insha Allah, mfano wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Usiseme mimi nitafanya hivi ila useme atakutaka Allah, sema insha Allah. Lakini ndio ukisahau ndo leta wakati mwingine na mdhukuru Mwenyezi Mungu na ulipe deni. Wadhkur rabbaka idha nasit, simsahau yani pale tupokumbuka mdhukuru na Mwenyezi Mungu, ongeza insha Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ili nini ipate nini kukubalika ile kauli yako uliyosema bila kutumia insha Allah, itakuwa umeleta baadaye, umeilipa baadaye deni. Kwa hivyo leo tutasimama hapa, inshallah tutaendelea darasa kesho itakuwa ya nne kuhusu namna ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani almubarak biidhnillah. Wa bihadha naktafi, kwa leo inatosha, kwa sababu kufunga katika mwezi huu ni jambo muhimu sana. Zamani masahaba wanawake kwa wanaume walikuwa wakisifika kwa kuambiwa huyu sawam qawam, sawam qawam, anapenda kufunga sana na anapenda kusimama sana katika ibada. Wakati wa jihadi na waumini wanashiriki katika kutetea Uislamu na katika uonevu mkubwa uliopita juu ya Waislamu, ikawa wanajitetea na ikatoka amri, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa idhni sasa wajitetee, ambao wenye kupigwa vita kila mara wamepewa idhni na wao wapigane kwa sababu wamedhulumiwa sana. Hivi ndivyo aya inavyosema katika sura Al-Hajj. Kwa hivyo walikuwa wanajulikana nini masahaba? Utasikia wakiitwa fursanu layl, fursanu nahar, ruhbanu layl wa fursanu nahar. Ruhbanu layl, rahib ni nani? Watawa, watu wa ibada tu, wao wanajifungia nafsi zao katika makanisa yao kwa ajili ya ibada. Limetumika istiara jeno hili katika nini? Waislamu walikuwa wanaitwa ruhbanu layl, wacha Mungu kucha wanakuwa katika ibada ya kusali qiyamul layl, wanaitwa ruhbanu layl, na mchana je asubuhi wa fursanu nahar, fursan wapiganaji vita wa mchana. Ibara hii imetumika sana watu walioshiriki katika jihadi na kufanya ibada usiku hawalali, basi ila qalila yani. Kasema basi vipi hawa watu wanapumzika wanachoka? La, wanasali wanapumzika wanalala, lakini walikuwa time kubwa wakisali. Hakuna TV, hakuna mambo ya kupotezea masaa yao kwa pumbavu, eh? Ama walale ama wafanye ibada usiku, hakuna jingine. Kwa hivyo na ilipoanza saumu tena wakawa wanaitwa sawaman qawama, wanafunga sana wanasimama sana. طيب بهذا نكتفي إن شاء الله، والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.